Haki za watu musipunje. Mukipima katika vipimo vya ujazo, ujazo ukamilike, na mukipima katika vipimo vya uzito, uzito ukamilike. Kila mwenye haki aipate haki yake bila ya kuinunua. Wala tabkhasu nnasa ashyaahum wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, mfumo aliyouweka katika dunia na kuwataka watu waishi katika mfumo huo, mfumo huo ndiyo islah. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa mifumo aliyoileta na kuwaagiza watu waishi katika mifumo hiyo, wanapoiacha mifumo hiyo, maana yake yufsiduna fil ardhi, hapawezi kupatikana salama, hapawezi kupatikana amani, hapawezi kupatikana umoja, hapawezi kupatikana udugu, haiwezi kupatikana haki mahala popote pale watu watakapoishi nje ya mfumo rasmi aliyouleta Mwenyezi Mungu kupitia mitume yake. Hata kama watu watayadai hayo yapo, lakini hayawezi kupatikana ikiwa mfumo waliokuja nao mitume utaonekanwa sio. Sasa baada ya nasaha hizi njema, nasaha hizi nzuri, nasaha hizi za faida zinazotoka kwa muumba wa mbingu na ardhi, aliyoziandaa waishi wanadamu kwa maisha ya amani katika dunia. Lakini kama tulivyosema, mifumo inayotengenezwa na watu ni mifumo kandamizi, na kwa hivyo zinapokuja sheria za Allah na kuwataka waiepuke mifumo yao, huwa wale wakubwa wanaona kama wananyang'anywa tonge mkononi. Kwa hivyo wakubwa, baada ya kumsikiliza Shuaibu na daawa zake, anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akiyanukuu maneno ya hao wakubwa katika ardhi ya Madian, anasema qala almalau, wakasema wakubwa, wakasema waheshimiwa, wakasema wenye mamlaka, alladhina stakbaru, wale ambao waliojifanya kuwa na kibri wakaikataa imani, waliojifanya kuwa na kibri wakakataa kumtambua Shuaibu, waliojifanya kuwa na kibri hawataki kuishi katika mfumo rasmi. Humul ladhina stakbaru, wakubwa hawa ambao wanataka kusema maneno Allah atusimulie, anatuambia min qaumihi, wanatokana na watu wake Shuaibu, ambayo Allah amepelekwa awafikishie ujumbe. Min qaumihi, hawa wanaosema hawatokani na taifa la nje, hawa wanaosema sio kwamba hawamtambui Shuaibu, lakini wanasema kwa sababu ya kuangalia maslahi yao. Wameamua kuyachagua maslahi yao ya dunia, vyovyote na iwe, lakini tutaishi hivi.